Bwana Bemkiko,
Ah, Dismas.
upo ndugu yangu?
Oh, vipi?
Kwema?
Safi kabisa.
Salama kabisa.
Umepotea mheshimiwa.
Nipo ndugu yangu, nipo.
Hebu kaa kwanza hapa mheshimiwa.
Asante, asante. Nipo ndugu yangu, salama kabisa jamani, wazima?
Ah, za siku nyingi kwanza.
Kwema? Upo ndugu yangu?
Nipo kabisa.
Umepotea?
Umepotelea wapi kwanza? Kwa sababu nasikia watu wanaulizia, mbona hatuoni vitu, hatuoni vitu vipi?
Nipo. Nipo. Unajua majukumu ya kitume haya. Siku hizi hapa kati kumekuwa na mambo mengi kweli kweli.
Aha.
Kumekuwa na mara tunaenda huku, mara tupo Mbeya, mara tupo Dodoma, mara tupo Dar es Salaam, mara tupo.
Mara tunaenda huku. I say.
Kwa hiyo kwa kipindi hichi kidogo watazamaji nao pia walitukosa kwa kipindi kifupi. Lakini sasa tunarudi.
Sasa watu wanatarajia kusikia kitu kizuri kwanza, unarudi lini?
Kurudi ni kwanza, hilo ni jambo la muhimu. Kurudi ni lazima.
Yes.
Na kuhakikishia kuwa tunarudi, mzigo huu hapa.
Ah, naona kwanza mzigo ni mzito.
Mzigo huu hapa.
Kilo 3.
Mzigo huu hapo.
Hii ni magazeti kilo 3. Hebu sasa tuambie kwanza ni nini ambacho kipo ndani ya hayo, kwa sababu ndio kitu ambacho tunakuwa tunakisikiliza kila Jumamosi.
Haya bwana, nina gazeti hapa za Kiongozi pamoja na gazeti za Tumaini Letu. Yaani niko fiti.
Aha. Tumaini Letu na Kiongozi.
Ikiwezekana tunaweza tukarudi rudi nyuma kabisa tukumbushane yale yaliyopita hapa katikati ambapo hatukuwepo.
Okay, hebu tuambie kwanza Kiongozi anasema nini?
Kiongozi bwana, nikiangalia ili ni la tarehe 24 mpaka tarehe 30 Mei 2024 linasema Papa marufuku ndoa za jinsia moja katika kanisa Katoliki.
Wewe ngoja nini?
Papa amekataza.
Papa amekataza. Nilikuwa nasikia, unajua, ngoja.
Amesema marufuku.
Nilikuwa nasikia watu wanasema haya, Papa ameruhusu, Papa, kumbe alikuwa amekataza.
Waongo.
Watu ni waongo.
Nisikilize mimi sasa. Hii gazeti la Kiongozi.
Tusikilize gazeti la Kiongozi, tunamsikiliza Kiongozi, sio watu wa mtaani mtaani wanaongea ongea.
Kiongozi. Achana nao. Achana nao, achana nao.
Au tuachane nao. Papa hataki hayo mambo.
Ndio maana nimerudi. Si ndio maana nimerudi?
Ah, bora umerudi.
Una huyo kiongozi huyo kiongozi.
Bora useme sasa, Huyo ni Kiongozi.
Kuna Tumaini Letu sasa.
Tumaini Letu anasemaje?
Kuna Tumaini Letu. Huyu achana na waleo, kuna yule sasa.
Tumaini,
Huyu Tumaini Letu anakuambia milima mabonde, miaka 25 ya Askofu Ruwaichi.
Miaka 25 ya uaskofu, sio ya upadri, sio ya kuzaliwa, sio ya ushemasi.
25. Hii ya uaskofu sio ya kuzaliwa, sio ya ufrateli, ya uaskofu.
25 ya uaskofu. Mtu amekuwa askofu miaka 25.
Miaka 25. Mimi mwenyewe tu sio tu uaskofu, hata magazeti 25 sijui kama nimefikisha. Lakini baba ana miaka 25 ya uaskofu.
Mimi mwenyewe nauliza swali moja, sijafikisha maswali 25, nauliza swali moja tu.
Bado hajafikisha maswali 25.
I say
Masiara. Kwa hiyo yani nimerudi rasmi.
umerudi rasmi. Kwa hiyo tuambie watu tarehe ngapi?
Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 tunaanza rasmi Jumamosi hii kuanzia saa 2 kamili asubuhi.
Tunakutana na kanisa magazetini, tunarudi rasmi.
Magazetini tunarudi rasmi, rasmi kabisa.
Kwa hiyo watu wakae mkao wa kula, watu wakae mkao wa kupakua minyama.
Mkao wa kula kabisa. Yaani ni minyama. Wanasema kula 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 mtori, nyama ziko chini.
Ziko chini. Kula kwanza mtore.
Nyama ziko chini.
Hapo umeonena.
Kwa hiyo wasubiri waone kwamba mambo kama haya tumeshaanza kuyaleta. Hayo wanayojadili kwenye mitandao huko, ukweli wake unapatikana huko kwenye kanisa magazetini, kwenye magazeti ya Kiongozi pamoja na Tumaini Letu.
Magazetini.
Lakini pia nawakumbusha Jumamosi unapata habari zako murua kabisa saa 2 kamili asubuhi, baada ya kupata kipindi safi cha kanisa magazetini.
I say.
Lakini Jumapili unapoingia kwenye Dominika unapata gazeti lako la Tumaini Letu 1000 tu, na gazeti la Kiongozi.
Kwa shilingi ngapi? Buku moja. Nguvu ya shilingi ngapi?
Kwa gazeti ili kila gazeti moja utalipata kwa shilingi 1000 buku.
1,000. Nguvu ya buku.
Nguvu ya buku.
Usicheze.
Kuna wale Jumapili jioni wanaendaga maeneo yao, wanakaa wale wanaagiza vitu vinatoka Moshi vile. Vile kinakuwaga kimoja 3000 na kuendelea huko. Mwingine analipa mpaka 10,000. Lakini ili buku tu, buku tu
Sasa 1,000 tu. Kwa hiyo mtu asikae mbali na kanisani. Kanisani kuna mambo mazuri.
sana sana. Kwa hiyo mimi nakuahidi mtazamaji, wewe endelea kubaki nasi kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 tunarudi rasmi na kipindi cha Kanisa Magazetini. Tutakuwa tunaangalia, tunayaangazia yote yatakayojiri katika magazeti yetu ya Kiongozi pamoja na Tumaini Letu kuanzia saa 2 kamili asubuhi. Na kukumbusha Jumamosi kamili asubuhi,
Saa 2 kamili. Hujawaambia ni wapi? Ni katika YouTube channel ya
Jugo Media. Wewe ingia hapa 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 hapa, wala twendi mbali.
Injili Kiganjani Mwako. Hapa hapa.
Wewe ingia YouTube pale, search Jugo Media, na kama huja subscribe mpaka leo, ndugu yangu uko vizuri kwanza kulitamka hilo neno,
Kusubscribe ni kugusa kile kisehemu kimeandikwa subscribe, maandishi mekundu yale, unagusa mbele.
basi umemaliza.
Umemaliza.
Na niwakumbushe tu, kuna watu waliniuliza eti bwana, ukisubscribe pale unakuwa unalipia. Haulipii chochote.
Haulipi chochote.
Yaani wewe unaweka bando tu, sisi unatuachia kazi ya kukupa matukio yote yatakayojiri pale.
Yes.
Kazi hiyo ni ya kwetu. Kwa hiyo wewe andaa bando, utume unaendelea. Jumamosi saa 2 kamili asubuhi tarehe 1 mwezi wa 6 tunakuwa wote ndani ya Kanisa Magazetini ya Jugo Media.
Umesema ni tarehe ngapi? Tarehe 1 mwezi wa 6 Jumamosi saa 2 kamili asubuhi.
Nimekwambia ni tarehe 1 mwezi wa 6 Jumamosi saa 2 kamili asubuhi.